Huu hali gani mpenzi mtazamaji wa DSS TV, DSS Tanzania. Asante kwa wewe ambao unaendelea kusubscribe, kulike, comment na kushare YouTube channel yetu. Lakini asante kwa wewe ambao unaendelea kutufollow kupitia ukurasa wetu wa Instagram kama DSS TV Tanzania. Langu jina naitwa Patrick Siwale, mtu mweusi. Siku ya leo tuko na ugeni mkubwa kabisa. Tuko na kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, jimbo la Tunduma. Habari gani?
Salama.
Naam, kwa majina yako tafadhali.
Majina yangu naitwa Ayubu Sikagonamo.
Naam.
Mimi ni mwananchi wa mji wa Tunduma, lakini pia ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na kwa maana ya nyazifa nilikuwa mwenyekiti wa vijana mkoa wa Songwe. Kwa sasa ni mstaafu kulingana na kanuni za katiba zetu na mwongozo wa baraza letu. Na ni diwani pia wa wananchi wa kata ya Chipaka kwa sababu 2020 ukweli walinichagua, lakini kilichotokea kila mtu anajua, kwa maana matokeo tulipata, lakini hatukutangazwa. Kwa hiyo mimi ni diwani wa mioyo ya wananchi wa Chipaka.
Naam. Mr. Sikagonamo, unaweza ukatupa angalau introduction kwa kidogo au ukatupitisha katika njia zako za kisiasa?
Naam, katika siasa mimi ni kijana ambaye nimezaliwa kwa akili yangu, yani nilipofikia kwenye mambo ya siasa nimejiunga moja kwa moja na Chadema. Nimekuwa mwanachama wa Chadema tangu mwaka 2004. Kwa hiyo ni kijana wa chama kabisa. Ukiangalia 2004 na sasa umri nilionao utajua kabisa kwamba mimi ni kijana niliyekulia ndani ya chama. Kwa hiyo baada ya hapo nimekuwa nikishika nyadhifa mbalimbali. Nyadhifa kubwa ya kwanza nilianza kuipata mwaka 2012. Nilikuwa mwenyekiti wa vijana kata ya Tunduma wakati huo, na baada ya hapo nikawa mwenyekiti wa vijana wilaya Momba, na baadaye baada ya kugawanyika majimbo nikawa mwenyekiti wa vijana jimbo la Tunduma. Baada ya hapo nikapata nafasi ya kuwa mwenyekiti wa vijana mkoa wa Songwe, na baadaye nikachaguliwa kuwa diwani kata ya Chipaka ambayo nimeitumikia kwa miaka 5 tangu 2015 mpaka 2020, na chama changu kikaniamini tena kikanirudisha kugombea. Kwa hiyo kwenye uchaguzi wa 2020 pamoja na changamoto zote kwamba nilikuwa gerezani, lakini bado wananchi walikuwa na imani na walinipigia kura. Matokeo ndo kama hayo nimekwambia, kwa mujibu wa vituo vyote vya uchaguzi tulishinda, ila hatukutangazwa.
Katika kashikashi sasa zile za mara umebambikiwa kesi hii, mara umewekwa gerezani, ni kitu gani ambacho ulikiwaza kwa mara ya kwanza katika siasa?
Kwanza niliamini ni changamoto ambayo mimi inanikuza, kwa sababu kwanza sijawahi kufanya uovu wowote katika maisha yangu ya kisiasa na katika jamii. Mimi ni mtu mwema kabisa. Kwa hiyo ukijikuta unakamatwa pasipokosa lolote, unaamini umekaa kwenye ukweli, kwa sababu siasa zetu za upinzani, ili ujue kama uko kwenye ukweli ni lazima uone wala ambao unawaambia ukweli wanachukia kiwango gani. Kwa hiyo watawala walichukia, wakanibambika kesi ya kwanza, nikaipata, na kesi ile iliisha, kwa maana hakimu akasema sina hatia. Bado hawakuona hukumu ya hakimu kama iko sawa, wakakata rufaa. Tulienda mahakama ya rufaa, kesi hiyo imeisha 2020 na mahakama ya rufaa ikasema mimi sina hatia. Kwa hiyo nimekuwa mhanga wa mambo ya makesi kesi hayo ni kwa sababu tu ya kusema ukweli. Niliusema ukweli nilipokuwa halmashauri pale, lakini nimekuwa nikisema ukweli mtaani na kwa raia na maeneo mbalimbali ambapo nakuwepo, ambapo naona panapindishwa, nasema ukweli. Na 2020 wakati narudisha fomu ya kugombea, nimeshateuliwa tayari kuwa mgombea kata ya Chipaka, nikabambikwa likesi likubwa tu la mauaji. Na mwisho wa siku wao wenyewe wakaona ukweli kwamba mimi sihusiki na mambo hayo na sijawahi kuhusika, wakaniachilia. Kwa leo nipo mtaani. Mimi naamini katika Mungu kwamba ninayoyafanya ni ya kweli na yamesimama. Kwa hiyo nitaendelea kusema ukweli.
Na tumesikia wakati wa 2020 kuwa viongozi wengi wamenunuliwa. Wakati wa kesi zako hakuna mtu ashaye kukufuata kuwa Ayubu, ukifanya moja mbili tatu inawezekana kesi yako ikatupwa kushoto?
Mapito hayo yalikuwa makubwa sana kuanzia 2019 kwenye kesi ya kwanza. Walijaribu hadi kutumia ndugu zangu ili wanishawishi, lakini mimi ni mtu mzima najitambua Na nawaheshimu sana Wanatunduma, kwa hiyo siwezi kufanya ujinga wa aina yoyote, kwa sababu kwanza imani yangu ni ukweli, ndio ninayoishi, lakini zaidi nawaheshimu sana watu ambao wanaamini katika ukweli ambao nausema wakati wote. Kwa hiyo nimeipitia 2020. Kuna wakati amewahi kuja mtu mmoja alikuwa ni mtu wa mwendesha mashtaka, I mean DPP, alikuja pale Mbozi. Kuna maneno aliongea nikiwa pale gerezani, aliyekuwepo kipindi hicho, sasa hivi nasikia ni jaji. Sasa nilijiuliza sana kama kuna maneno aliyaongea siku zile, alafu then tena amekuwa jaji, unafikiria mara mbili mbili. Lakini bado nimeendelea kusimama kwenye imani ya ukweli na nitabaki hivyo, kwa sababu Chadema pia ndio tunavyoamini katika ukweli zaidi.
Na kuna miswada ambayo inaendelea kuzungumzika bungeni ambayo imepelekwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Na miswada hiyo imekwisha anza kuzungumzwa, lakini wakati huo chama kikuu cha upinzani Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kikiwa kinapinga vikali baadhi ya miswada. Ni miswada ipi ambayo Chadema wanaipinga sana sana?
Ya, kwanza tu tujue kwamba Chadema ni sauti tu ya wananchi. Wanaopinga ile miswada ni wananchi, kwa sababu ukweli, ili miswada ile inayohusu masuala ya uchaguzi ili kuwe salama na kuwe na ukweli na tume huru, ni lazima tuanze na katiba, kwa sababu mambo yale yameandikwa kwenye katiba tulionayo sasa hivi. Kwa hiyo ili yakae sawa, ni lazima tuanze kwa kubadilisha, kufanya reform kwenye katiba yetu. Kwa hiyo sisi tunaona kwanza ni dharau kwa wananchi na pia ni kudharau kodi za wananchi. Tunachotaka tunabaki kusimama ule msimamo wa wananchi, kwa sababu ukiona maoni ya viongozi wa dini, makanisa makubwa kama Roma, kama Lutherani na watu wengine na taasisi zingine kama TLS wanatoa maoni yao kuhusu miswada ile, ubovu wake. Alafu ukiangalia Chadema ambayo ndo tupo kwa ajili ya wananchi na sauti hizi tunapaza ni kwa ajili ya wananchi, basi serikali walipaswa tu kujua kwamba ile miswada ni mibovu, na tunasema ni mibovu, iondolewe, sio ijadiliwe, iondolewe, ikatengenezwe upya, tupeleke mle reform kwa ajili ya katiba. Tukishafanya mabadiliko ya katiba kwenye vile vipengele, ndo twende sasa kwenye hiyo tume inapatikanaje, kwa sababu huwezi ukaenda kuibadilisha tume wakati katiba haijabadilika bado, utakuwa ni uenda wazimu kwa kweli.
Na kuna mswada ambao unapinga vikali ukatili wa kijinsia, na bungeni inasemekana wabunge 19 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wanafanyiwa ukatili. Wewe kama mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, nini kauli yako?
Kwanza sisi hatuzungumzi kuhusu wale wabunge kwa maana ya jinsia zao. Tunazungumza kwa maana ya katiba ya Chadema, lakini tunazungumza kwa maana ya katiba ya nchi na mfumo wa tume ya uchaguzi kwa maana ya NEC. Ndicho tunachokizungumza. Kwa vitu vinavyobishaniwa kuhusu wale sio swala la jinsia zao, hapana, hao wanaofanya hivyo wanapotosha. Ukweli ni swala la katiba. Je, wakati wanakwenda kule walifuata process za kichama? Na je, tume ilitumia mfumo gani? Kwa sababu kama katibu mkuu wa chama anakataa kwamba hakuwahi kupeleka majina, we tume ulitumia majina ya nani? Kwa hiyo lile swala sio la kijinsia, na hizo kauli ambazo zinatolewa za namna hizo ni upotoshaji kwa umma. Tunaomba waelewe tu kwamba wale wabunge ni sintofahamu kati ya wao na chama, kwamba chama kinasema walikiuka taratibu za namna ya kwenda bungeni, wala sio huo ubunge wao, kwa sababu zingefuatwa taratibu ni jambo la kawaida tu kuwa na wabunge. Kwa hiyo si hatujadili jinsia, tunajadili uhalali wa katiba ya Chadema, ilifuatwa? Kama ikufuatwa ndipo hapo tunasimama.
Na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilitangaza maandamano katika jiji la Dar es Salaam. Unahisi imeleta chachu au amsha amsha kwa kiasi gani kwa wananchi?
Na kwa maana ya Dar es Salaam kilichofanyika kila mtu aliona ule umati wa Watanzania waliokuwepo kwenye yale maandamano. Chama cha Mapinduzi na serikali ya Mheshimiwa Samia, kama kweli wangekuwa serious kwa ajili ya wananchi, mambo yanayosemewa na Chadema kwa niaba ya wananchi, ile miswada kwanza wangeiondoa bungeni, lakini pili, ugumu wa maisha tungeona mabadiliko. Leo tunapozungumza kuhusu yale maandamano yalifanyika na dunia iliona, kile ni kilio cha Watanzania. Sasa kwa kuwa hawajasikiliza, ndio maana tumetangaza maandamano. Sasa tunaenda kufanya Mwanza pale tarehe 13 mwezi huu wa pili, na tutafanya Mbeya kanda ya Nyasa tarehe 20. Na naomba hapa mwandishi wa habari niongelee kidogo kuhusu ishu ya Mbeya.
Mimi kama mwenyekiti wa vijana mstaafu mkoa wa Songwe na mjumbe wa mkutano mkuu taifa kutokea Tunduma, naomba kuwasihi wananchi na kuwaalika wananchi wote wa mkoa wa Songwe na kanda ya Nyasa kwa ujumla wake, lakini Tunduma kwa sababu Tunduma ndio lango la Tanzania, na waalika wananchi wote wapenda haki, wapenda maendeleo, wanaopinga uovu ndani ya taifa hili, tuendeni Mbeya tarehe 20 tukaioneshe dunia, lakini tukawaoneshe watawala kwamba hiki wanachokifanya hakiko sahihi. Sasa kila mwananchi ajitazame, kama ugusi na changamoto za taifa hili, tuanzie hapo. Umeme je, haukugusi? Mfumuko wa bei wa vitu haukugusi? Mafuta kupanda bei hayakugusi? Changamoto ya foleni Tunduma haikugusi? Hapa ni mpakani, tuna fursa. Tunapoona sukari Tanzania imekuwa bei juu, sisi tuko mpakani, tunaweza kupata Zambia, lakini ukishika paketi moja kutoka Zambia unakamatwa. Hivi Mtanzania gani mjinga Zambia wauze sukari 2500 aenda akanunue sukari ya Tanzania ya shilingi 5000? Huu si utakuwa wenda wazimu? Kwa hiyo Watanzania tuna changamoto nyingi. Naomba wana Tunduma, wana Songwe na kanda ya Nyasa kwa ujumla yake, tukutane Mbeya tarehe 20.
Na unahisi kwa maandamano haya yanaweza kuwasapoti au yanaweza kukisaidia chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa kiasi gani?
Ya kwanza, Chadema sisi chama ni kikubwa sana, lakini tunachofanya sasa ni kwa wananchi. Kwa hiyo maandamano hayo tunafanya kwa niaba ya wananchi, kwa yanaweza kuwasaidia wananchi vilio vyao kufika. Ndio maana tunawaambia wananchi tuendeni, kwa sababu hivi ni vilio vya wananchi wote. Kwa sio sisi Chadema kama Chadema, sisi tumeshakuwa chama kikubwa ambacho hata wao wanajua leo wakiweka tume huru ile ambayo tunaizungumzia, wanajua uchaguzi ukiitishwa tu wa saa 10 jioni matokeo yatakuwa yameeleweka na hawapo madarakani. Kwa hiyo tunazungumza kwa niaba ya wananchi, jambo jingine. Lakini sisi tunaamini kupaza sauti kwa njia ya maandamano, kwa sababu sheria za nchi yetu zinaruhusu. Kwa hiyo tunaamini itatusaidia, itawasaidia wananchi kwa ujumla wake kuepukana na hivi vitu ambavyo vinaendelea kwenye taifa letu.
Na la kizushi, unaweza ukamshauri nini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Cha kwanza, jiepushe na chawa alionao, wanampoteza sana. Hali ya Watanzania ni ngumu, arudi awaangalie Watanzania. Lakini pia akitaka kuwa rais bora wa kukumbukwa, akubali kufanya marekebisho ya katiba kwa muda wa haraka, ili tuende kwenye uchaguzi tukiwa na tume huru, tupate viongozi ambao wanatokana na wananchi. Naamini kwa sababu yeye ni mama, ni rais wa kwanza, na naamini Tanzania itamkumbuka miaka yote na atakuwa ameweka historia. Lakini kama tabaki na hawa chawa wanavyompoteza, basi ajue tu anaenda kuanguka anguko baya sana.
Naam, shukrani. Tunaona awamu ya sita ya kwamba siasa sio uadui kivile. Tarehe 6 mwezi huu wa pili 2024 anakuja katibu mkuu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, anaitwa katibu mkuu uenezi na itikadi wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Paul Makonda. Nini kauli yako kama mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo jimbo la Tunduma?
Cha kwanza na ujio wa Makonda, nataka tu nimsihi mama cha kwanza. Mtu ambaye amempa kazi ya kuzunguka na kufanya sanaa majukwani, ni vizuri atafakari mara mbili mbili. Taifa kubwa kama Marekani na Uingereza wakisema huyu mtu ni hatari, anakatisha maisha ya watu, alafu wewe ukiendelea kumkumbatia ni jambo ambalo linatafakarisha. Lakini jambo la pili ni kwamba wengine wanasema anachukua kero. Sisi tunasema kero zetu anayeweza kupokea ni rais tu, kwa sababu hapa tumekuwa na mawaziri wanakuja hawazisikilizi. Kwa hiyo tunaamini rais ndo anaweza kuzichukua kero zetu na kuondoka nazo, sio mtu wa chama. Yule kama na mambo yake ya kichama huko, basi ni halali yake, ni haki yake kama chama kufanya hayo anayoyafanya, lakini sisi hatuamini kwamba anaweza kuchukua kero za wananchi, kwa sababu hawa mawaziri waliowapa ambao ni watendaji wa serikali kila siku wanahadaa umma. Sasa yeye atakuwa na jipya gani zaidi ya sanaa? Huo ni uhuni tu.
Asante kwa wewe ambao unaendelea kusubscribe, kulike, comment na kushare YouTube channel yetu DSS Tanzania, lakini kutufollow kwa Instagram DSS Tanzania. Lakini asante kwa wewe ambao unaendelea kufollow ukurasa wa 501 Soul Food, wauzaji wa chakula kitamu, chakula kinono kinachopatikana mjini Tunduma, jengo la high class ya chini, ukumbi wa juu, ukumbi wa mikutano na vikao mbali mbali. Langu jina naitwa Patrick Siwale, mtu mweusi. Behind the camera alikuwa ni Sadiki Sanga.
CEO wa DSS TV, barozi wa 501 Soul Food au 501 Soul Food. Asante.